Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali kutoka Amashi TV, usisahau kusubscribe channel yetu, kucomment na kushare.
Miaka yetu ya kuishi ni 70. Kwa wale wenye nguvu na afya ni miaka 80. Aliyelala ni mmoja kati ya wanadamu wenye nguvu na afya, kwa sababu miaka 80 Mungu aliweza kumpa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati huu basi tuweze kusikia wasifu wake. Maria Charles Mbago ni mtoto wa mwinjilisti Agustino Nyelo. Amezaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1940 katika kijiji cha Sinai Bungu wilayani Korogwe hapa Tanga, Tanzania. Marehemu alibatizwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 1940 na kupata kipaimara tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 1952. Elimu. Marehemu alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi Bungu mwaka 1950 na kumaliza elimu ya msingi katika shule ya msingi Lutindi mwaka 1956. Marehemu alipata mafunzo ya mapishi Tengeru mwaka 1961 hadi mwaka 1964. Ndoa. Bibi yetu sisi alifunga ndoa na marehemu babu yetu Babu Charles Mbago mnamo mwaka 1958. Baada ya kumaliza mafunzo ya upishi, alipata kazi upishi huko Tengeru akiwa miongoni mwa wapishi mahiri hakika kabisa miaka hiyo. Na baada ya hapo alikuwa akijishughulisha na shughuli za kilimo kwa kipindi kirefu cha maisha yake. Ugonjwa. Bibi alianza kuugua tarehe 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2019 kwa kupatwa na kiharusi, kwa lugha ya kigeni ni stroke, pamoja na kisukari, ambapo ilimpelekea kulazwa hospitali ya Magunga kwa muda wa wiki moja. Madaktari walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao kupambana na ugonjwa, lakini nafuu haikupatikana na kulazimika kulala kitandani kwa muda wa miaka 4 akiendelea na matibabu. Kifo. Bibi aliitwa na Bwana tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2023 baada ya maradhi ya kisukari kuongezeka akiwa Msambiazi nyumbani kwa mama yetu mdogo. Pole sana mama mdogo pamoja na mama zetu wote. Familia. Bibi yetu ameacha watoto 6, wakiwemo wa kiume 2 na wa kike 4. Pia ameacha wajukuu 18, mimi na dada zangu na kaka zangu na wengine walioko hapa, pamoja na vitukuu 16. Shukrani. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa kipindi cha uhai wa mpendwa wetu. Luka 23:28, Kristo akageukia wale waliokuwa wakiandamana na wanawake walikuwa wakilia sana, akawaambia, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na nafsi zenu na watoto wenu. Katika mazingira kama haya, tunalia kwa ajili yetu sisi tuliompoteza bibi yetu, tunalia kwa ajili yetu sisi tuliompoteza mama yetu, na sisi tuliompoteza rafiki yetu. Lakini tunamtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yake, kuweza kumpa miaka yote aliyoweza kumpa, na yeye akachangia katika furaha na upendo wa familia zetu pamoja na majirani. Familia, ndugu na marafiki walioishi na mpendwa wetu katika nyakati zote za uhai, za shida na raha, na hasa kipindi cha mwisho cha kuugua, hata wakati wa msiba huu ambapo mmefika hapa kujumuika nasi. Pia tunapenda kutoa shukrani za dhati sana kwa madaktari wa hospitali ya wilaya ya Korogwe, yani Magunga, wakazi wa Msambiazi walioshirikiana na familia katika kipindi chote cha ugonjwa wa bibi yetu Maria. Tunawashukuru wote waliojitoa na kuungana na familia kumuaga mpendwa wetu. Timotheo wa pili 4 mstari wa 7. Bibi yetu amepigana vita iliyo nzuri, mwendo amemaliza, na bibi yetu amefanikiwa kuilinda imani. Bwana ametoa, Bwana kama ambavyo alitoa, na jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.